Kichwa cha somo kinasema kazi za Roho Mtakatifu. Sema kazi za Roho Mtakatifu.
Kazi za Roho Mtakatifu.
Kazi
za Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu ni nani? Roho ni roho ya Mungu. Waweza kuandika pia. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu inayofanya kazi duniani. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu inayofanya kazi wapi?
duniani.
Kuna Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa nisikilize. Unaweza ukachanganyikiwa. Nisikilize. Unaweza ukachanganyikiwa hapo. Na wengi wameshachanganyikiwaga. Ina maana ya kwamba na haya maswali mnaulizwaga na watu upande wa pili pia. Wale ndugu zetu wanaulizaga ile swali. Huyu Mungu wenu amegawanyika mara tatu? Na kuna watu pia hapa kanisani, sasa hapa na sehemu zingine ambao ni Wakristo, huwa wana maswali hayo. Ina maana kwamba Mungu yuko mara tatu? Mungu hayupo mara tatu. Mungu yupo mara moja. Ila kwenye tunapokuja katika utendaji wa Mungu, Mungu kuna namna anavyotokea katika utendaji wake. Mfano mmoja mzuri. Unaposikia Mungu nini, nafsi tatu za Mungu nini, Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni kitu kimoja, ni kitu kimoja kinachofanya kazi wakati mmoja katika madaraja hayo matatu.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Na kukoroga tena. Mungu Baba unapomsikia, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ndio huyo huyo Mungu mmoja. Ila nimekuambia Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu inayofanya kazi duniani. Angalia, Mungu yupo katika kiti chake cha enzi, lakini huku duniani ili Mungu atokee, inabidi atokee kwa kupitia Roho. Na anapotokea kwa kupitia Roho, huyo Roho ndo tunamuita Roho Mtakatifu.
Amen.
Utanielewa tu vizuri. Lakini huyo Mungu akishatokea katika umbo la Roho Mtakatifu, lazima atumie umbo la mwili kujidhihirisha. Nimekuacha na kurudia. Nimekwambia Mungu katika maisha yetu sisi ili aweze kuonekana, anakuja kwa umbo la Roho. Unaposikia umbo la Roho, maana yake ni umbo ambalo halishikiki na halina umbo kamili. Ni kama hewa. Lakini ili aweze kujidhibitisha waziwazi, watu wakamuona, anavaa mwili, na ili avae mwili anaingia ndani ya mtumishi wake.
Amen.
Ndani ya mtumishi wake ndipo tunapoanza kumuona sasa huyo Mungu akijidhibitisha kama nafsi ya ngapi? Ya tatu, ambaye ni nani?
Tatu.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Amen.
Sasa pointi yangu kubwa leo nataka nikufundishe kazi za huyu Roho Mtakatifu. Umeshaanza kumuelewa Roho Mtakatifu sasa?
Amen.
Ndio huyo huyo Mungu, ila akiwa huku duniani anaonekana kama nani? Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Sasa leo nataka nikufundishe kazi za huyo nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Au kwa lugha rahisi, faida za Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Sikiliza. Sikiliza. Pointi yangu iko hapa. Mstari wa pili, kati ya mstari wa pili hapa kati ya C nafikiri.
Kati ya B au C. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Juu ya uso wa nini hapa?
Wa maji.
Mstari wa 3 akasemaje? Mungu akasema iwe nuru. Sikiliza. Nisikilize hapo utaelewa mpaka nikufafanulie. Dunia ilikuwa na vitu vingapi?
Vitatu.
Kabla dunia haijaumbwa ilikuwa na vitu vingapi?
Vitatu.
Nini? Ukiwa, utupu na giza.
Giza.
Sasa ilipokuwa na hivyo vitu vitatu, Mungu akataka kuanza kufanya kazi yake. Kwa lugha rahisi, Mungu akawa mkandarasi. Katika ukandarasi wake akataka kuanza kujenga dunia. Alipotaka kuanza kujenga dunia, kuitengeneza dunia, Biblia inasema roho ya Mungu ikakaa juu ya nini?
Ya maji.
Ikakaa juu ya maji. Sasa unaweza ukachanganyikiwa, roho ya Mungu ikakaa juu ya maji. Kama roho ilikaa, maana yake Mungu alikufa. Sasa tunapojua kwamba roho ikitoka mtu afanyaje? Mambo ya Mungu inatakiwa upana wa kuweza kuyaelewa. Roho wa Mungu akakaa juu ya maji. Alipokaa juu ya maji, mstari wa 3 tunaona Biblia inasema Mungu akasema. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Amen.
Sikiliza. Nisikilize. Roho Mtakatifu anapokaa katika eneo fulani, Mungu anapotaka kufanya kazi, anamtegemea huyo Roho Mtakatifu ili kudhibitisha ile kazi yake. Sikiliza. Kumbuka kuna sentensi nilikwambia, na Mungu akusaidie uweze kunielewa. Mungu akiwepo duniani anakuwa katika umbo la nini? La roho. Anapokuwa katika umbo la roho, ndio tunamuona akionekana kama nani? Roho Mtakatifu. Tunaposema Roho Mtakatifu, maana yake pia kuna roho mchafu. Haleluya.
Amen.
Juu ya dunia kuna roho nyingi. Ndio maana tunaita hii moja Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa angalia, Mungu hawezi kufanya kazi pasipo kuwepo na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama ana mtumishi wake pale, hawezi kujithibitisha ndani ya yule mtumishi pasipo yule mtumishi wa Mungu kuwa na roho wake.
Amen.
Biblia inasema roho wa Mungu akakaa juu ya maji. Nisikilize vizuri. Alipokaa juu ya maji, Mungu akaanza kuzungumza.
Oh yes.
Iwe nuru. Mwenye kuthibitisha ile nuru ni ile roho ya Mungu.
Amen.
Akasema maji yafanyaje? Yajigawe. Maji yaende upande wa huku na ardhi iende upande wa huku. Kinachofanya kazi pale, Mungu anatoa amri, anatoa oda.
Oh yes.
Ile roho yake inatimiza ile oda, inafanya kazi ile oda.
Amen.
Inafanya kazi nini?
Ile oda.
Kwa lugha rahisi ni nini ninachotaka kufundisha? Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumthibitisha Mungu waziwazi katikati ya wanadamu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kumthibitisha Mungu waziwazi katikati ya wanadamu. Kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni kuzithibitisha au kuzionyesha au kuzifunua nguvu za Mungu katika uhalisia. Fungua kitabu tena cha Isaya. Tena taratibu utanielewa tu. Kitabu cha Isaya 61. Fungua kitabu, mimi nitafungua kitabu cha Biblia bila Kiingereza. Yaani Biblia imeandikwa Kiingereza upande huko na Biblia Kiswahili huko.
Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Mungu ii juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta, niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Angalia, ishi hapo. Bwana Mwenyezi Mungu kwenye Biblia Kiswahili fasaha. Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu. Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake. Sikiliza, Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake. Kiswahili, Biblia ya kawaida inasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, maana amenitia mafuta. Unaposikia roho ya Bwana Mungu i juu yangu, amenitia mafuta, kutiwa mafuta maana yake ni kuachiliwa zile nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa angalia, angalia, angalia hapo mbele. Amenituma kuaagizia, angalia, amenituma kuagiza kuwafungua waliofungua na kuwaweka huru. Maana yake nini? Hapa wakati Isaya anaongea hapa, au wakati Nabii Isaya anaongea hapa, sikiliza, na ile andiko pia ni neno andiko ambalo Isaya hapa alikuwa analizungumza na ambalo Yesu Kristo pia alikuja kulisoma kwenye chuo cha hii Nabii Isaya wakati alipokuwa yuko mwilini. Sikiliza. Nabii Isaya hapa anatuonyesha kwamba uwezo aliokuwa nao wa kuwafungua watu, wa kuwatamkia huru waliofungwa, wa kuweza kuwaponya watu, wa kuweza kuwabariki watu, ulitokana na kitu hichi kimoja, Roho ya Bwana Mungu ilipokuwa juu yake, ambayo ni Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Alipoingia ndani yake, yule Roho Mtakatifu akaanza kumpa nguvu za kuwafungua watu.
Amen.
Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Haijalishi ni mtumishi maarufu kiasi cha namna gani, kama ndani yake hakuna Roho Mtakatifu, ujue kuna roho mchafu.
Oh yes.
Na ili aweze kuzithibitisha zile nguvu za Mungu ndani yake, anahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yangu, nitoe mfano mrahisi. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yangu mimi, anapokuwa amenifili, Biblia inasema anapokuwa amenifili, anapokuwa amenijaa ndani yangu, anapoingia ndani yangu, anapokuwa yuko ndani yangu Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza yule Roho Mtakatifu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Bwana, ninapoweka mkono juu ya mtu namna hii hapa, kuna watu mnaonaga maajabu hapa.
Amen.
Mbona nabii akifanya mkono hivi unaenda mkono, yuko mtu kule mwisho akifanya hivi unaenda.
Oh yes. Mm. Mm.
Kinachotokea sio mkono wa mtumishi wa Mungu unayeona pale, bali ndani yangu, kwa sababu nimejawa na Roho Mtakatifu, ule mkono au tena mkono wangu, bali ndani ya mkono wangu zile nguvu za Roho Mtakatifu zinakaa.
Amen. Mm. Oh yes. Amen.
Na zinapokaa, ninapofanya namna hii hapa, zile nguvu zinaonekana wazi wazi.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Kwa lugha rahisi, nisipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu nikifanya mkono hivi, hakuna kinachotokea.
Mm.
Maana mkono wangu utakuwa kama mkono wako.
Yes.
Kinachotofautisha mkono wangu na mkono wako ni zile nguvu. Ni kwanza, Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, anaachilia zile nguvu za Mungu. Kwa sababu angalia, Biblia inasemaje?
Amen.
Ufalme wa Mungu haui katika neno, bali katika udhihirisho wa nini? Wa nguvu za Mungu.
Mungu. Amen.
Maana yake nini? Mahali ambapo Mungu yupo, ili yule Mungu aweze kudhibitika kwamba yupo, lazima Roho wake awepo, ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen. Oh yes.
Yule Roho Mtakatifu anapokaa mahali pale, yule Roho Mtakatifu hataongea maneno mengi, bali mtaona matokeo ya nguvu za Mungu mahali pale.
Mm. Oh yes. Amen. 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 Amen.
Maana yake nini ninachotaka kukuonyesha? Kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu, maana yake wapo na akili zao.
Kweli.
Nimesemaje?
Kanisa ambalo halina Roho Mtakatifu, maana yake wapo na akili zao.
Wapo na akili zao. Na kanisa lile, yule Roho Mtakatifu hawezi kujifunua.
Ni kweli.
Na Roho Mtakatifu anahitaji space.
Oh yes.
Anahitaji nafasi.
Amen.
Ukimruhusu akaingia ndani yako. Na Roho Mtakatifu pia ni wa ajabu sana. Akikaa ndani ya mtu, kitu cha kwanza anakutegemea wewe. Akiingia ndani yako anategemea kiwango cha maarifa ya neno la Mungu ulionayo ili ajionyeshe.
Amen.
Hawezi kuzidi zaidi ya vile unavyofikiri juu ya Mungu.
Mm.
Na kitu ambacho kimekuta makanisa ya leo, na Mungu atusaidie sana, Makanisa ya leo tumemkataa Roho Mtakatifu, tukakubali akili zetu. Na wakati huo tunajipa moyo wa kwamba tuna Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu tumemwacha nje ya kanisa, ndani ya kanisa tupo sisi wenyewe.
Yes.
Watu wamemkataaje? Siku za leo utawasikia watu wakimpa Mungu utukufu kwa kazi ambazo Roho Mtakatifu atafanya. Tutasikia siku za leo, mfano akitokea mtu ambaye Mungu anamtumia kuponya kansa watu, HIV pressure, akitokea nabii ambaye anaanza kutabiria watu akawaambia watu neno 1 2 3, wengi hatuamini, tunasema huyu ni mganga, huyu anatumia mizimu, huyu ni frimaso, huyu ni Nigeria. Maana yake tukianza kuzungumza vile vitu na kushabikia vile vitu, maana yake Roho Mtakatifu tutampaki nje, alafu ndani tutaenda na akili zetu hapa.
Ni kweli.
Tutakuja hapa kwenye praise, nina haja nawe. Tukianza kukumbuka zile makofi yetu tuliyopigwa jana na waume zetu, tukianza kukumbuka na zile hasara za biashara, mweza wow, tunaanza kulia machozi tukizani nani?
Ni Roho Mtakatifu.
Wakati Roho Mtakatifu tumemwacha wapi?
Nje.
Sio kwamba anayelia kanisani kwamba anakosea, ila unalia kwa namna gani? Unalia machozi ya uchungu, unalia machozi ya Roho Mtakatifu.
Yes.
Na huwezi kuniambia una Roho Mtakatifu wakati umemkashifu Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Ukimkashifu Roho Mtakatifu, maana yake ndani mwako kuna roho chafu inayomfukuza Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Kuna kitu cha ajabu ambacho kimejaa makanisani ambacho kinaniumiza sana. Mganga wa kienyeji anamheshimu mganga mwingine.
Ni kweli.
Na mganga wa kienyeji anamtambua mganga mwingine na kiwango chake, kwa sababu ana roho chafu za utambuzi, za kutambuana.
Ni kweli.
Lakini cha ajabu, mtumishi wa Mungu mwenye roho ya Mungu haizi mtambua mtumishi mwingine mwenye roho ya Mungu.
Ni kweli.
Narudia, mtumishi wa Mungu mwenye roho ya Mungu, shida ya leo tunashindwa kutambua mtumishi mwingine mwenye roho ya Mungu. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi 3:3, kitu cha kwanza Biblia inasema, je, watu wawili waweza kwenda kwenye njia moja isipokuwa wafanyaje?
Wamepatana.
Wamepatana. Sikiliza, ukiona Roho Mtakatifu, nikiona Roho Mtakatifu, tukikutana hata kama hatujuani, zile roho zinasalimiana.
Ni kweli. Amen, ni kweli.
Maajabu haya, zinasalimianaje Roho Mtakatifu? Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, nikiwa na Roho Mtakatifu ndani mwangu, tukikutana najisikia kuwa na amani na wewe hata kama sikujui.
Zinakutana.
Na unajisikia kuwa na amani na mimi hata kama sikujui.
Aswa, ni kweli. Oh yes, ni kweli.
Unaweza ukajikuta automatically mimi na wewe tunaanza kusalimiana, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna anayejua mwenzake kama anajua hiyo salamu. Lakini zile roho zinajulishana kwamba huyu hapa ana roho gani, huyu hapa ana roho gani.
Oh yes, ni kweli.
Lakini kitu cha ajabu siku za leo, kitu cha nini?
Cha ajabu.
Siku za leo mwenye Roho Mtakatifu mtu hatumtambui. Kwa sababu ndani yetu tumemwacha Roho Mtakatifu nje na tukatembea na nini? Na akili zetu. Haleluya. Sasa tukishatembea na akili zetu, huwezi tena kumtambua mtu mwenye nini?
Amen.
Mwenye Roho Mtakatifu, kwa sababu utataka wewe kumuona kwa mavazi unayotaka kumuona.
Mwenye Roho Mtakatifu.
Utataka kumuona kwa jinsi ya nje. Roho Mtakatifu hayupo kwa jinsi ya nje. Roho Mtakatifu yuko kwa jinsi ya ndani.
Amen.
Roho, unaposikia roho ni kitu ambacho hakipo kwenye macho ya damu na nyama, hakiwezi kuonekana kwenye macho ya damu na nyama.
Ni kweli.
Kinakaa ndani ya mtu. Kinafanya
Kinakaa ndani ya mtu.
cha ajabu leo. Cha nini?
Cha ajabu leo.
Tutakutana wa Kristo tunanuniana kwa sababu wewe unasali kanisa lile, huyu mwingine anafanyaje? Unasali kwenye ile huduma juaje lake? Ile ya Freemason. Kwa sababu gani? Ndani mwake amepandikiziwa roho chafu ya adui yenye mafundisho potofu.
Oh yes, ni kweli.
Ndio maana hapa sisi kwetu utasikia tukisema ubaya wa kanisa lolote.
Ni kweli.
Ukisikia nazungumzia kanisa fulani, utasikia nikiwasifu kwa mema.
Ni kweli. Hakika.
Kwa sababu gani? Kama ina Roho Mtakatifu, naanzaje kuipinga kazi za nani? Za Roho Mtakatifu.
Za Roho Mtakatifu.
Siku za leo, angalia, siku za leo sisi nani? Sisi wa Kristo tumekuwa tukichanganyikiwa tujue kwamba mtumishi wa kweli ni yupi.
Ni kweli.
Niwape leo jibu. Kwa sababu akili zenu ndo ziko mbele kuliko nani? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Ni wazi.
Unataka kumjua Mtumishi wa Mungu kwa kumpima kwa nje, mambo ya rohoni utambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Hujulikana kwa njia. Amen.
Huwezi mpima Nabii Franki, siwezi kumpima mshirika wewe kwa jinsi ya nje. Nikitaka kukujua, yani pasa niende rohoni kwa uwezo na msaada wa Roho Mtakatifu ndani yangu.
Amen.
Nikishaenda rohoni, nikutazame kwa jicho sio la nje, kwa jicho ambalo sio la kibinadamu, kwa jicho la rohoni.
Amen.
Macho ya nje yana tabia ya kudanganya.
Ni kweli. Amen.
Ndio maana kitabu cha Efeso, Paulo anatuambiaje Efeso pale? Anawaombea macho ya mioyo yao yatiwe nini? Yatiwe nuru.
Nuru.
Kwa lugha rahisi, yapate kuona.
Amen.
Ni maajabu sana siku za leo mpaka anachanganyikiwaga. How comes? Mfano mtu mmoja, mfano kuna watumishi wakijua Nabii Frank huyo hapa, wanavimba kama vile nini? Chura ambaye imebebeza nini kitu. Hakupasuka. Kwa sababu gani? Anajua amemwona mchawi. Anajua fanyaje? Amemwona Freemason. Alafu hapo hapo anaenda kusema madhabahuni, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Roho gani huyo?
Laya.
How comes ikatokea una Roho Mtakatifu ndani yako, unaniona mimi ambaye nina Roho Mtakatifu, unajaa kama vile chura inataka kupasuka.
Waongo.
Kama una Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu anaweza kupambanua roho zote ndani ya mtu.
Amen.
Na Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu hawezi kukupa kuchukia mwingine.
Ni kweli. Amen.
Kwa sababu vita yetu sio jinsi ya mwilini, ni vita jinsi ya rohoni.
Yes.
Hata nikikujua ni mchawi, siwezi kuchukia kwa jinsi ya nje nikaanza kukurushia maneno. Mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani yake anajua namna gani ya kupigana vita vya kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye msaidizi wa kutufundisha na kutuelekeza namna gani ya kupigana.
Amen.
Na anatufundisha kwa jinsi gani? Kwa jinsi ya neno la Bwana.
Amen.
Hapa ni introduction za Roho Mtakatifu. Bado siendelea kwenye kazi. Najaribu kukuonyesha tu Roho Mtakatifu alivyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mfano mmoja mzuri, hata kama ukijua nani Jacqueline ni mchawi, siwezi kumfuata kwa jinsi ya kimwili. Nataka kumpiga, nataka kuchukua panga nikamkate. Nikijua ni mchawi, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, ambaye katika Agano Jipya anakuja kama roho wa upendo,
Amen.
hakufundishi kupigana kwa chuki na chuki, anakufundisha kupigana kwa upendo kwa chuki.
Amen.
Okay, umemjua Nabii Frank labda ni mchawi au ni Freemason unavyozani. Ni namna gani umemsaidia huyu Nabii Frank? Umewahi kuniingia kwenye maombi basi umesema umeamini mimi ni mchawi, okay, napokea. Sawa tu. Sawa, mimi nimekubali. Umewahi kuingia kwenye maombi ya kumsihi Mungu, hiyo roho ya uchawi basi niachie. Wewe si una Roho Mtakatifu? Sasa mwenye Roho Mtakatifu utofauti wake ni huu hapa. Yule Roho wa Bwana hawi roho ya mafarakano katikati ya watu. Anakuwa roho wa upole, mwenye upendo, lakini mwenye kasi kubwa katika roho.
Amen.
Umejua basi huyu ni mchawi, umemsaidiaje katika uchawi wake? Siku za leo sio kwamba Mungu hataki kujidhihirisha. Ameimwaga roho yake duniani. Hakuna wakati ambapo manabii walitamani kuiona kama nyakati hizi za Agano Jipya. Hizi nyakati katika Agano la Kale, Roho Mtakatifu alikuwa akitokea mara chache. Kwenye kitabu cha Mwanzo hapo sura ya kwanza tunamuona Roho wa Bwana aliposhuka, Roho wa Bwana aliposhuka pale Alipomaliza kazi, Mungu alipomaliza kuumba dunia, alipomaliza kazi akaondoka nayo. Anapotaka kutokea kwa wanadamu, alikuwa akitokea kwa muda na kuna namna ya kumshusha huyo Roho Mtakatifu. Na akitokea, mfano kwa manabii wa kale, alikuwa akitokea kwa muda mfupi. Nabii anatabiri, akishamaliza kutabiri anaondoka. Mpaka tena yule Roho Mtakatifu ashushwe kwa oda. Kwenye Agano Jipya anasemaje? Fungua kitabu cha Yohana. Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 26.
Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu,
Anza 25.
hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Okay, naomba nisome Biblia ya Kiswahili Kiingereza au kwa lugha rahisi Biblia ya Kiswahili fasaha zaidi. Nimewaambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi. Lakini msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu atawafundisha kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza. 27 anasemaje? Na waachieni amani na wapeni amani yangu. Siwapi ninyi kama vile ulimwengu ufanyavyo. Msiwe na wasiwasi wala msifadhaike. Mlikwisha sikia nikiwaambieni ninakwenda zangu kisha nitarudi tena kwenu. Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu nakwenda kwa Baba, maana yeye ni mkuu kuliko mimi. Nimewaambieni haya sasa kabla hayajatokea, ili atakapotokea mpate kuamini. Sitasema nanyi tena mambo mengi, maana ni mtawala. Okay, sikiliza. Sikiliza hapa, sikiliza. Hapa Yesu Kristo kabla hajaondoka akaita wanafunzi wake kwa sababu walikuwa wanafadhaika alipokuwa akiwaaga. Yesu alijua kwamba anaondoka, sio anakufa, anaondoka sasa anarudi. Kwa sababu hapa Yesu Kristo alikuja katika mwili akaonekana kama nini? Akaonekana kama mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mungu akawa katika nini? Katika mwili. Sasa akati anaondoka, akaondoka akamwambia mimi naondoka lakini narudi. Hii sentence ni pana. Naondoka lakini nafanyaje? Kwamba haondoki moja kwa moja, narudi. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya kwanza pale utaona na sura ya pili mpaka sura ya tatu pale. Akaondoka, alipoondoka, wakati anaondoka akawaagiza wakae katika nyumba moja hadi atakapowashukia tena. Kwa sababu alipokuja alikuja kwa mwili, nao akamwona katika hali ya mwili. Alipoondoka akaondoka, lakini akawaambia msiondoke katika nyumba hii hadi Roho Mtakatifu, kwa lugha rahisi, hadi yeye atakapokuja katika umbo la Roho Mtakatifu. Akaondoka akaja katika umbo la Roho Mtakatifu. Nisikilize. Alipokuja katika umbo la Roho Mtakatifu, Biblia inasema ile nyumba alipokuwepo kwenye kitabu cha Matendo pale kukajaa na upepo na tetemeko, wakajawa na Roho Mtakatifu, kila mmoja akanena kwa lugha. Sikiliza. Kuna kitu kimoja nilikuamini kipindi cha nyuma kati na kuwa kama na wewe. Watu wengi tunaamini ya kwamba kunena kwa lugha ndio unakuwa na Roho Mtakatifu. Naomba nikujibu. Kunena kwa lugha ile ni kipawa, kama kipawa cha uponyaji, kama kipawa cha kuimba. Mtu kuwa na Roho Mtakatifu usiponena haimaanishi kwamba hayupo ndani yako. Kunena ni kipawa.
Amen.
Na sio kila mmoja amejaliwa.
Yes, amen.
Wengine wamejaliwa ila wengine hawajajaliwa. Na ukweli ni huo hapa. Makanisa ya leo nyingi, lugha yetu ya kiroho tulio nayo tunaonena ni ya kukariri, ya kukopi na kupesti.
Lugha ya Roho Mtakatifu ikishuka ndani ya mtu akianza kunena, ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 8:26 utamwona pale kwamba kadhalika Roho inasaidia kufanyaje? Kuomba kwa kuugua pasipoweza kufanyaje? Kutamkika. Anapoingia ndani yako ukaanza kunena wakati unaomba, maana yake pale Roho Mtakatifu anakuwa msaada wa kukusaidia kuomba jinsi inavyotakiwa. Sasa wengine tumechukua kunena kwa lugha kama sehemu ya kuwaringishia wenzetu kwamba sisi tuna Mungu kuliko nyie. Ni kosa. Roho Mtakatifu anaingiaje ndani ya mtu? Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu pale ambapo unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapompokea tu, roho mbaya ya shetani inakutoka, roho njema ya Mungu inakuingia. Leo mafundisho gani haya mengine? Mbona sisi tumefundishwa lazima uombewe ujazwe Roho Mtakatifu? Sikiliza. Nisikilize tu kwa kuelewesha taratibu. Okay, hiyo sentensi ilete. Soma haraka. Leo nakupa introduction ya leo ni introduction ya somo. Nataka nikufundishe Jumapili vizuri sasa. Leo ilikuwa ni introduction hii hapa.
Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu pale tu unapompokea Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Unapompokea Yesu, Mungu gani? Kuna Mungu wengi.
Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu pale tu unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Hey, nimewachanganya leo watu. Sikiliza. Nisikilize. Nisikilize, utaendelea kuandika. Nikueleze kitu kimoja. Ulikuwa unataka kumuua mtu. Baadaye ile hali ikakutoka, ukaacha kutaka kuua, ukajikuta unaanza kumpenda yule mtu. Okay, niulize swali moja. Wakati unataka kuua yule mtu, roho gani ilikuingia? Roho shetani ambayo ni roho chafu. Unapomsamehe yule mtu na kuanza kumpenda, ni roho gani inakuingia? Roho ya Mungu. Sasa iko hivi. Unapokuwa hujaokoka, wote tunaitwa watoto wa Mungu, ila hatuwezi kuwa wana wa Mungu pasipo kuokoka. Mwana ana urithi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana ana urithi, ila mtu wa Mungu unaweza usipate urithi. Ile ni masomo mengine ya wokovu. Naomba nisiende huko. Unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza kinachofanyika kwenye ufalme wa Mungu, jina lako linafuta kwenye kile kitabu cha wanaohukumiwa kwamba ni wenye dhambi.
Amen.
Unapofutwa kwenye kile kitabu, unaingizwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ufalme wa Mungu. Na wote waliokaa kwenye ufalme wa Mungu wana roho moja ya Mungu, nayo tunaita Roho Mtakatifu.
Amen.
Kama umeokoka, ndani yako na Roho Mtakatifu. Kama hujaokoka, bado hujampata huyo Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza. Kitu kinakuja kutokea hapa sasa, sikiliza. Sasa yule Roho Mtakatifu kishaokoka akaingia ndani yako, ajifunui haraka. Anaanza kwenda taratibu sasa kulingana na wewe unavyompa chakula ndani mwako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako, ataingia akiwa dhaifu na mwenye njaa. Anaingia ndani yako ili ajifunue ndani yako, atakuhitaji wewe kuweza kumwelewa yeye.
Unamuelewaje yeye? Unamuelewa yeye kwa kupitia neno la Mungu. Jinsi unavyozidi kulisha Roho Mtakatifu ndani mwako kwa kujifunza ili neno na kuliweka ili neno ndani mwako. Unapoliweka ili neno ndani mwako, maana yake unachukua chakula unampa kwenye mdomo wake. Yeah. Sasa kadri jinsi unavyozidi kumpa chakula ambayo ni neno lake, ndivyo anavyojifunua kwako, ndivyo anavyozidi kujifunua siku hadi siku. Mfano mmoja mzuri, wakati umeokoka ndio, lakini Roho Mtakatifu hawezi kujionyesha kwamba yuko ndani yako hivi hivi. Huwezi kumsikia kirahisi hivi hivi. Ukimsikia utamkemea. Utafanyaje? Kama hujamjua utamkemea. Ila kadri jinsi unavyomjua kwa kupitia neno la Mungu, ndivyo ambavyo sasa anavyozidi kuanza kujifunua ndani yako.
Amen.
Mfano mmoja mzuri, niwape ushuhuda. Nilikuwa hapa ushuhuda huu hapa. Nilikuwa hapa ushuhuda huu hapa. Wakati nikiwa nasoma, tulikuwa tunafanya ibada kwenye kanisa fulani hivi kila jioni. Nimemaliza ibada, nilikuwa na njaa sana. Nimetoka chuoni, sijapika kwangu, nilikuwa naishi mwenyewe. Sijapika na njaa na nini. Ilikuwa saa 5 tumalize ibada, saa 5 za usiku. Ndani mwangu nikiwa kwenye ibada, nimemaliza ibada, nilikuwa hapo ushuhuda huu. Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia, angalia, Roho Mtakatifu ananiambia. Kuna wale watu ambao mnasemaga Roho Mtakatifu ananiambia, nitakuquestion, nitakuwa na maswali juu yako ukiniambia Roho Mtakatifu ananiambia. Kwa nini nakuwa na maswali hayo? Ukiniambia Roho Mtakatifu anakuambia, nakuwa na maswali kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ajifunui zaidi ya kiwango cha neno la Mungu ambacho kiko ndani mwako. Bali nafsi yako ndio itakwambia, mawazo yako yatakwambia. Roho Mtakatifu haongei ovyo. Na kuna hii spidi inayokujaga ya watu ambao wameokoka kila saa, Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kwanza Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, kadri jinsi unavyozidi kumlisha na ile chakula ambayo ndio neno la Mungu, anakupa kitu kinachoitwa discipline, adabu. Hawezi kuongea ongea ovyo. Mimi nashangaa wanaosema kila saa Roho Mtakatifu ananiambia, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaongeaje? Roho Mtakatifu akikwambia hasemi kwamba umesema ameniambia, bali akikwambia utafanya na matokeo yataonekana na watu watajua kwamba huyu ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Hii kila saa Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu ameniambia, Roho Mtakatifu ameniambia. Vile vitu vinanisia waga zinazokaa ndani. Sasa nisikilize. Sasa wakati niko naomba nimalize ibada, Roho Mtakatifu akaniambia. Roho Mtakatifu akafanyaje? Akaniambia. Ili angalia sasa, Roho Mtakatifu akizungumza na wewe, kuna lazima ishara ya udhibitisho uonekane mbele. Akaniambia ingia kwenye maombi. Omba. Omba. Nasikia ndani mwangu naambiwa omba. Nimechoka na kufanya huduma, nimetoka shuleni, chuoni hapo nimefanya huduma, nimechoka na njaa. Nasikia ndani mwangu omba. Nikaacha, nikaa napuuza ile sauti. Kweli nilipuuza ile sauti. Na ndio maana pia Roho Mtakatifu hawezi kujifunua kwa watu ambao bado hajakubali kuushinda mwili. Nimesemaje?
Roho Mtakatifu hawezi kujifunua kwa watu ambao hawajaweza kuushinda mwili.
Kwa sababu ni mtakatifu, hakai pachafu.
Ni kweli.
Na kuushinda mwili kuna namna nyingi. Una njaa saa hiyo, alafu angalia, unasikia njaa, unaambiwa funga. Anakwambia funga. Kama neno la Mungu halijatiisha mwili wako, utagombana na Roho Mtakatifu ndani mwako. Niligombana naye mimi namna hii. Lakini alikuwa ananipenda sana. Naambiwa omba, mimi ninachojali ni nini? Mwili wangu umechoka na nini? Na njaa. Nilikuwa mchanga, sio siku za leo. Akanambia omba.
Mara ya kwanza, mara ya pili, nikawa napotezea. Tukatoka nje, nilikuwa niko na jirani yangu mmoja na yeye alikuwa mtumishi. Tukawa tunaambatana pamoja. Akanambia sasa wewe umechoka, afu muda umeenda. Naomba tupitie hapo nyumbani. Alikuwa anaishi kwa mamake mdogo, alikuwa na chumba cha nje. Tupitie hapo nyumbani tule chakula. Nikaona bwana kweli, mbona kama nikaenda kupika itachukua muda alafu sijaosha vyombo nini sinajua. Kuishi bachelor ni shughuli. Sasa nikamsikiliza jamaa na aliniambia kumepika wali samaki. Na una njaa. Na unajua ghetto wengine tunapika msumari tu na ugali. Tuachana hiyo story huko. Sasa nipo naendelea kutembea na pigania story. Niliwaambiaga hiyo ushuhuda. Nilikuwa ile simu ya kiba, ile nini? Ile simu ya tochi ile. Ile swaswadu ile. Umeza nini? Vunja chawa. Haleluya. Message ikaingia kwenye simu yangu ikiwa imefunguliwa. Vunja chawa yoyote lazima ikuandikie 1 new message, 2 message, 3 message zikiingia nyingi. Ikaja message imefunguliwa, ingia kwenye maombi. Anayeniambia niingie kwenye maombi, mwisho ikaandikwa ni mtu akupenda sana. Alafu ile message ikapotea. Pap! Nawaambia true story. True story. Story ya kweli. Story ya kweli. Mimi sikutengenezea story hapa kwa ajili ya kukuhamasisha na neno. Nikaipotezea, nikastuka, nikatafuta ile message, nikatafuta ile message kwenye eneo lote, sijui inbox, draft, sent box, out box, kila mahali sikuwa na ile message. Nikastuka, sikumwambia mwenzangu. Tukaendelea. Ndani mwangu ile sauti ikaniendelea kuniambia omba, omba, omba. Sasa hapo ndo Roho Mtakatifu ananiambia. Nikaacha kuomba. Akili yangu inawaza nini? Samaki. Na umeshazoea ugali wa nini? Bwana atuponye miili yetu. Na ndo maana pia Jumamosi waga tunakuja hapa kufunga na kuomba, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi kujifunua kwa mtu ambaye bado hajaweza kushinda mwili. Akiangalia mwili unamzuia Roho Mtakatifu asionekane. Pale nilipendelewa tu. Tukaendelea, nikaendelea. Tumefika, ikaleta wali boti pot mbili. Huku na kata tupate sahani, sina kumbukumbu, lakini samaki ilikuwa mkubwa kweli kweli. Inanukia. Kumbuka hapo ni saa 5. Roho irazi. Mwili. Kati nataka tuanze kula, ile message ikajirudia kwenye simu. Pap. Message kama ile ile vile vile ilivyoandikwa. Ingia kwenye maombi. Aliyetuma message ni mtu anipendaye sana. Alafu ikapotea pap. Nilichoka. Nilichoka watu wa Yesu. Niliacha wali, nikaacha samaki. Nikakaa kwenye kiti, nikamwambia mwenzangu, hebu naomba nikwambie jambo moja. Nikaanza kumshirikisha. Muda wote sijamwambia chochote. Nikamwambia kuanzia mwanzo ilipotokea mpaka nilipofika. Tukaacha wali hapo, tukaacha samaki, tukaingia kwenye maombi. Tukaomba, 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 hata ninachoomba sijui, lakini kwenye 26, kwenye ngapi? 26 Warumi. Hata sijui ninachokiomba. Warumi 8:26. Warumi 8:26. Anasema halikadhalika naye Roho anatusaidia katika udhaifu wetu, maana hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa Mungu kwa mlio wa huzuni usioelezeka. Naye Mungu aonaye mpaka ndani ya mioyo ya watu anajua fikra ya huyo Roho, kwani huyo Roho waombea watu wa Mungu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Nini ninachotaka kufundisha hapo? Roho Mtakatifu kazi nyingine alionayo ni kukufundisha kuomba ipasavyo. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukufundisha kuomba ipasavyo, kama apendavyo Mungu. Kwa nini? Yesu Kristo anasema mmeomba hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kumbe waweza kuomba na ukawa muombaji mzuri sana, mfungaji mzuri sana, Lakini katika maombi unayoomba usipate, kwa sababu unaomba nini? Kwa sababu unaomba nini?
Vibaya.
Lakini sasa kama tuweza kuomba vibaya, namna gani ya kuomba kwa usahihi? Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu anakufundisha kuomba jinsi ipasavyo. Unaposikia jinsi ipasavyo, jinsi inavyofaa mbele za Mungu. Kwa lugha rahisi, kumbe kuna waropokaji mbele za Mungu na kuna waombaji. Muulize mwenzako ni mropokaji au muombaji? Kwa sababu sasa ili uwe muombaji, ambaye uko sawa sawa, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu anatufundisha. Maana anajua udhaifu wetu. Anajua mimi Frank ni mdhaifu. Angalia, anajua mimi Frank saa hiyo nilikuwa na njaa ya samaki, njaa ya wali imenigonga vizuri sana, na wali uko mbele yangu, akili yangu inawaza wali. Baada ya kuona zile message nikaingia kwenye maombi. Na sijui hata nilichokuwa naomba ni nini. Lakini kwa sababu ameniambia yeye niombe, Roho Mungu akikuongoza pia, andika sentence hii, Roho Mungu, kazi nyingine Roho Mtakatifu ni kukuongoza namna ya kuomba na kitu gani cha kuomba. Namna ya kuomba na kitu gani cha kuomba. Kumbe waweza kuomba lakini usijue tu unachokiomba. Unaweza kuwa unaomba nini? Nakaribia kumaliza. Kumenoga. Kumefanyaje? Kumenoga, alafu ndo sasa muda umeenda. Nataka nimalize. Tuendelee Jumapili inayokuja. Okay, nisikilize kwa sababu ya muda. Nikaanza kuomba. Nikaanza kufanyaje? Nikaanza kufanyaje? Nikaa naomba. Kuna sentensi moja naomba nifanyie marekebisho. Sio kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuzungumza na mtu, anaweza zungumza na wewe. Lakini nilikwambia nita question, nitakuwa na maswali. Kiwango gani ulicho nacho cha kuweza kumsikia Roho Mtakatifu? Ndio swali langu liko hapo. Kiwango gani ulicho nacho cha kufanyaje? Cha kumsikia huyo nani? Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuna kiwango cha kumsikia. Kuwa naye ni hatua ya kwanza, na kumsikia ni hatua ya ngapi? Ya pili. Na kuongea haongei ovyo, na kwenye kuongea ana namna ya kuongea. Sio kwamba sisemi kwamba haongei, anaongea, na sio tu kwamba anaongea na mtu mmoja, anaweza kuongea na kila mtu. Naomba sasa nifanye marekebisho, mtu mwingine asinielewe. Lakini hofu yangu kubwa ni hii, kila saa Roho Mtakatifu anafanyaje? Anazungumza. Nitakuwa na maswali, kiwango gani ulicho nacho cha kumjua Roho Mtakatifu? Kwa sababu kumjua Roho Mtakatifu maana yake ni kulijua neno. Nimefanya marekebisho, wengine wasije kaninukuu vibaya. Sasa nikaanza maombi, nikaendelea, nikaendelea, nikaomba. Tukaomba muda mrefu. Njaa ilizima. Roho Mtakatifu akiingia katika eneo anazima kila kitu cha mwili. Hauwezi kuniambia Roho Mtakatifu ameanza kuongea ndani yako, alafu huyo Roho Mtakatifu anakuambia mchukie fulani. Ukiona unachukia fulani, ujue kiwango na umeokoka, ujue kiwango chako cha Roho Mtakatifu bado ni kidogo ndani mwako. Uwezo wake bado ni mdogo ndani mwako.
Amen. Sana.
Uwezo wako ukiongezeka na kukua, chuki itokee wapi? Unachukia kama mwanadamu, unaitupa nje.
Amen.
Kwa sababu hiyo Roho Mtakatifu hata kupa kukaa na kile kitu ndani mwako.
Amen.
Hawezi kukupa kukaa nacho.
Oh yes, amen.
Sasa nikaanza kuomba, tukaomba. Huwezi amini, njaa ilikufa pale. Unawaambia nilikuwa na njaa serious. Njaa iliondoka pale. Yale mawazo yaliondoka pale. Kwa sababu anapokupa agizo huwa pia kuna nguvu nyuma anayokupa ya kimungu yenye kukusaidia. Nikaomba, tuliomba sio chini ya nusu saa, na sikujua nguvu imetoka wapi. Na nilikuwa nimechoka na njaa. Mwili ukatishwa. Ulipotishwa mwili, nikamaliza. Tulipomaliza kuomba, ndipo sasa mwanangu kapata amani, na ile sauti sikusikia tena. Tukapiga wale samaki na Bwana akatukuzwa. Sasa angalia sasa, Angalia sasa, kwa nini Roho Mtakatifu aliniambia niombe? Kesho yake ilikuwa ni kila siku tuna maombi, ilikuwa ibadani pale kanisani kwa yule mchungaji pale Dar es Salaam. Kesho yake Nabii Frank anatokea hapo leo unavyomuona. Nabii Frank ameanza huduma miaka mingi sana. Jana mlisikia ushuhuda kijana ambaye nilimtabiria. Sijaanza unabii leo. Na ndio maana mimi nikikutabiria nina uhakika na unabii niliokutabiria. Sababu nimekaa kwenye unabii miaka mingi na nimemwona Mungu anavyonitumia. Jana mmemsikia yule kijana ambaye nilimtabiria, yule daktari, ushuhuda wake.
Amen.
Miaka 2011 11 nilimwambia kwamba utakuja kwa daktari, form 4 utakuwa pata, alikuwa yuko form 3, form 4 utapata division ngapi, form 6 utapata division ngapi, utaenda kusoma chuo gani na utapata kitu gani na itakuwaje, kila kitu. Na kikaenda kikatokea, leo ni daktari, kila kitu nilichomwambia kikatokea.
Amen. Mm.
Sasa huyu mtu ndio maswala kuja, huyu mtu sasa anajua ya mambo, Roho Mtakatifu anajua yaliyopita 1100 kabla hata namba haijaanza ya mwaka, si mwaka wa kwanza katika mwaka wa nini? Kabla hata mwaka wa kwanza hajaanza kutamkwa, Roho Mtakatifu anajua yaliyokuwepo. Kwa sababu alipokuwa Mungu anaumba dunia, alikuwa amekaa juu ya vilindi vya maji.
Amen.
Alafu anajua yaliyopo. Alafu uzuri mwingine anajua kila kinachoendelea mbele yako.
Amen.
Na ndio maana cheza na watu wengine, lakini sio mtu ambaye ana Roho Mtakatifu katika kiwango kikubwa.
Yes.
Ukikutana naye mtu ambaye amemlisha Roho Mtakatifu ndani mwake, akikwambia, akikulaani kwa neno la Bwana, lile Roho Mtakatifu pia lazima akuchape, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu atakuwa anamsikiliza yule mtu. Na wakati mwingine anaweza asiongee chochote yule mtu, lakini yule Roho Mtakatifu ndani mwake akawa na hasira na wewe. Na ndio maana unaposikia samehe 7 mara 70, manake ni kipimo cha kukupima ya kwamba unaposamehe unamwachia Roho Mtakatifu kazi. Wewe unasamehe, unaumia, unasamehe, unatoa nje, lakini Roho Mtakatifu unamwachia kazi yake ya kushughulika na huyo ambaye anakusababisha nini.
Amen. Amen. Amen.
Na ndio maana ya kwamba mtu ambaye ana mafuta makubwa ya Roho Mtakatifu ndani mwake, kaa naye mbali, usipende mazoea naye, utachapwa. Sikiliza, kesho yake tuko kwenye ibada. Ilikuwa kati ya saa 3 nakumbuka. Ilikuwa ni usiku, ilikuwa kila saa 1 saa 2 ilikuwa tuna ibada pale kila siku. Saa 3 niko nafungua mapepo watu. Nikiwa nafungua mapepo yalikuwa na hasira na moja pata ona. Kati nafungua mama mmoja mapepo yakalipuka sio kwa kawaida. Na ile mapepo alikuwa ametumwa na mganga wa kule kule. Na ule mtu alikuwa na waganga hujapata ona, uchawi hujapata ona. Yakaja, jana tulitaka kukua, jana tulitaka kukuua. Umesikia? Jana tulitaka kufanyaje? Jana tulitaka kukuua. Kumbe wakati Roho Mtakatifu ananiambia omba, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna maadui ambao walikuwa wananifuata kufanyaje? Kutaka kunichinja. Mungu hawezi kufanya kazi duniani pasipo kuwepo na nani? Na roho wake. Na roho wake ili iweze kuonekana lazima awepo mtu ambaye amevaa mwili.
Amen. Amen.
Angalia, mbingu zinaona hatari kwangu. Angalia, mbingu hata kama zinajaa hatari kwako, ili mbingu zikutetee zinamhitaji Roho Mtakatifu juu yako.
Amen.
Tunataka kukua jana, tunataka kukua, tutakuwa tu. Tumekukushinda jana, tutakuwa tu. Nikakumbuka. Jana kumbe yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu kumbuka anaona ulimwengu wote wa kiroho. Yote yanaendelea. Kumbe ile signal niliyokuwa napewa jana ya maombi kwamba iniepushe na hatari ambayo iko juu yangu ambayo nilikuwa sioni mimi. Wakati anaongea yule mtu ambaye ana pepo, nikajikuta nikashtuka kidogo. Nikarejesha kumbukumbu za jana. Kutokea hapo nikaanza kujifunza kumsikiliza nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndani yangu. Hata kama angalia, naweza nikaamka nina njaa vibaya mno, nikisikia funga sili. Hata kama nina njaa. Kuna wakati mwingine, okay, kuna wakati mwingine naweza kaa dhaifu kama mwanadamu. Naweza kaa dhaifu kama wewe tu. Lakini nikiambiwa maagizo pamoja na udhaifu naona kama mwanadamu, hata kama nimechoka najisikiaje, nitafunga. Kuna wakati hicho kitu nimejifunza. Kuna wakati mimi hapa napoambia mfano leo nimelala saa 10. Niliomba saa 6, saa 6, saa 7, nikaomba. Nikasema acha nilale niamke asubuhi mapema saa 8. Nataka kulala, usingizi ukagoma. Ukagoma kabisa kabisa. Kwa nini? Roho Mtakatifu Alikuwa anahitaji niingie kwenye kikao cha bunge la mbinguni. Haujanielewa? Kuna mambo ambayo ilikuwa inatakiwa tu discuss katika bunge la nini? La mbinguni kwa njia ya maombi. Nikajikuta naomba nikiwa pale, naomba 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 naomba. Nikawa naomba omba omba omba. Na watu nilikuwa nawasiliana nao hapa. Na wakaamka saa 8 hiyo wakaendelea kuomba saa 9. Tuko nao hapa tunaomba omba omba omba. Saa 10 ilipofika nikapata ka usingizi. Ndio nikaamka kwenye saa 1 kasoro, kati ya saa 1 kasoro, maana kwenye saa 12. Maana nimelala kama masaa mawili. Kuna viwango Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako, mwili unakufa, roho inaishi.
Amen.
Wewe ukilala masaa hayo kibinadamu, ukiamka saa hii hapa hata huwezi kujibeba. Uko hoi. Kuna wakati naweza silala hata usingizi hata tone, lakini nikisema hapa niko fiti kama chuma, lakini nikishatoka hapa nakuta mwili unakuwa dhaifu, nimechoka. Nini? Roho Mtakatifu akishaingia ndani mwangu, mimi hata kama nimechokaje, hata ni kama vile mlevi hata kama amelewaje, mweke kwenye steering atafikisha gari nyumbani vizuri. Ndio kama mimi, ukimkuta mtu ambaye ana Roho Mtakatifu hata kama anaumwaje, hata kama nikaje ni dhaifu, wewe tu mfikishe hapo madhabahuni kwake, mtupie hapo, ashike mic, imekula kwako.
Amen.
Imekula kwako. Na ndio maana pia Daudi alijifunza kitu kimoja, pamoja kwamba Sauli Mungu amemwacha na amemtupia roho mbaya, lakini Daudi alijua kwamba huyu jamaa alishakuwa mpakwa mafuta. Pamoja na uchafu wake wote, lakini bado roho wa Mungu yuko ndani mwake. Akasema siwezi kumgusa masihi wa Bwana. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Sikiliza, mnachoona yake kinachofanya kazi. Kuna muda hapo simwombee mtu, namtamkia tu neno, namwambia wewe nenda utapata watoto, nenda utapata kazi, nenda utaolewa.
Amen. Amen.
Kuna ushuhuda mmoja ule kunishangaza mimi mwenyewe mpaka kesho. Yule dada namkumbuka, najisikia kumpa Mungu tukufu sana. Nakumbuka ilikuwa ni kule mwisho, niko napita katikati ya watu wenye saa unabii. Nimefika pale, dada akapiga magoti. Nini kwa nini? Baba nisaidie. Nikamwambia simama, akakataa, kang'ang'ana pale kwenye ardhi, ilikuwa ni vumbi hapo kama hapo. Kang'ang'ana. Baba nimechoka. Nini? Nimechoka kusemwa. Nimechoka kusemwa. Nahitaji niolewe sasa. Yule dada alishaolewa akaachika. Yuko na watoto, kati ya mtoto wake mmoja nyumbani au wawili. Angalia. Sikiliza. Nini kimetokea? Kama angalia, sikuwa na unabii wake. Lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwangu, nikamwambia nenda utapata mume na utaolewa. Na nikamwambia tena kwa haraka.
Amen.
Yule dada alishachoka moyo. Na kilichonigusa zaidi alivyoniambia anatoka kilomita 8 kutembea, hana nauli. Maana yake 8 kuja 8 kurudi, 16. Wakati umechoka na njaa, umechoka kwenye ibada, yeye akitoka hapo lazima atongwe mguu, aburute mguu mpaka nyumbani. Na akifika bado ataumizwa moyo kwa maneno. Kile kitu kilinigusa. Maana kilimgusa Roho Mtakatifu ndani mwangu.
Amen.
Mlimsikia ushuhuda wake. Ndani ya wiki 3 akapata mchumba. Ilikuwa mwezi wa 8 nampa unabii. Mwezi wa 10 nakumbuka kati ya 22 au 24 akafunga ndoa. Ndani ya miezi miwili. Na sio tu kufunga ndoa, sio tu kufunga ndoa. Unaweza ukafunga ndoa na ikavunjika mwezi wa kwanza au mwaka wa kwanza. Na yuko mpaka sasa kwenye ndoa yake. Wako wana amani, maisha yanaendelea.
Amen.
Nini ambacho nachotaka kukuonyesha? Nini nachotaka kukuonyesha? Ni jambo hili moja. Nisikilize, ni jambo hili moja. Ni jambo hili moja.
Moja.
Ukikutana na mtu mwenye Roho Mtakatifu ndani mwake, hana haja ya kuongea naye maneno mengi.
Amen.
Na inategemeana na kiwango ambacho Roho Mtakatifu yuko ndani ya yule mtu. Akikwambia neno moja, ile neno sio la kwake, ni neno ambalo linatoka ndani ya kinywa ambacho kina Roho Mtakatifu. Kina Roho Mtakatifu.
Amen.
Niliwaonyesha mfano juzi hapa. Nikamwambia dada mmoja, shika hii chuma hapa. Nilimwona nikasema Roho Mtakatifu kaa kwenye chuma. Roho Mtakatifu akishakuwa ndani yangu, yeye kazi yake sasa ni kusikiliza maagizo, sababu tayari mimi niko katika ufalme wa Mungu. Kama niko katika ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu hauwezi kufanya kazi pasipo nani? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananisikiliza mimi ndani yangu. Kuna kiwango ambacho Roho Mtakatifu, kuna kiwango ambacho utamsikiliza Roho Mtakatifu, na kuna kiwango Roho Mtakatifu atakuheshimu ndani yako, atakuwa anahitaji, anakusikiliza wewe.
Amen.
Hapo inahitajika umekomaa kidogo. Nikamwambia dada shika hiyo chuma, nikamwambia Roho Mtakatifu kaa hapo. Mkamwona hiyo jinsi anavyozunguka hapo kwenye hiyo chuma. Mkamwona yule dada mwingine akasema nataka mtu ambaye anaumwa kichwa kwa muda mrefu. Akaja dada anaumwa miaka 15 kichwa. Nikamwambia Roho Mtakatifu kaa juu ya kichwa chake, mponye. Mkamwona akizungushwa, akimaliza hapa akatingisha kichwa, kimepona. Kwa nini?
Amen.
Anayefanya kazi sio Nabii Franki.
Ni Roho Mtakatifu.
Sio Franki. Ni Nabii Franki ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza. Huhitaji maneno, huhitaji maombi mengi. Ukishakutana na mtu ambaye ana Roho Mtakatifu na mwenye nguvu za hizo Roho Mtakatifu ndani yake, huhitaji maneno mengi ndani ya kinywa chake. You need one word.
Amen.
Unahitaji neno moja.
Amen.
Unahitaji nini?
Neno moja.
Kwa sababu angalia, Roho Mtakatifu kazi yake ni kudhibiti. Kwa nini mara nyingi nikutana na wewe sisemi Baba katika jina la Yesu toka? Kwa nini wakati mwingine naweka namgusa tu mtu? Namgusa mtu kwa sababu tayari na Roho Mtakatifu na nguvu zake ndani mwangu.
Amen.
Kwa hiyo ninapokugusa najua kwamba ni Roho Mtakatifu amekugusa na hizo nguvu zake ambazo nilizonazo ndani mwangu zitaonekana kwako.
Amen, amen.
Kuna watu wanasema kwa nini baba aombagi kwa sauti kubwa? Kwa nini afanye maombi sana? Sifanye maombi kwa sababu tayari na kiwango nilichonacho cha ufahamu wa kujua Roho Mtakatifu alivyo ndani mwangu ni mkubwa. Najua namna anavyofanya kazi, sihitaji kutumia nguvu kubwa. Zamani kabla sijakomaa kihuduma nilikuwa nashusha hayo maombi. Baba! Najua kushusha hayo maombi. Kuna muda wa kuomba. Angalia, unapoomba muda wangu binafsi ni muda ambao namtengeneza zaidi Roho Mtakatifu ndani mwangu. Ninapokuja katikati yenu sina haja ya kuomba, nina haja ya kumdhibitisha. Sasa ndio ile neno ambalo nilikuwa nimeambia leo siku mara ya kwanza wakati ningeomba Nyakati wa Pili pale 20:20, muaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kuna kiwango pia cha nabii alichonacho cha Roho Mtakatifu ndani yake. Ukimkuta Roho Mtakatifu amekaa kwa kiwango kikubwa ndani ya nabii, yule nabii usitake maombi mengi, taka neno moja.
Amen.
Kuna mtu mmoja alimuelewa Yesu. Yule mwanamke alitoka na damu kwa miaka 12. Akajua jamaa ana nguvu kila mahali. Alikuwa na roho imemjaa, Roho Mtakatifu alikuwa amejaa kama mafuta ndani mwake. Kila mahali ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Hata mimi hapa sasa hivi kila hata kiatu, kila kitu, nywele yangu, kila kitu ni Roho Mtakatifu. Nguvu zake ziko. Sikiliza, akaamini akasema nikigusa pindo mimi ni mzima. Hakutaka maombi. Kuna mtu mmoja akasema mwanangu ni mgonjwa. Ni askari huyo. Naomba uje. Akasema mwanangu ni mgonjwa anakaribia kufa. Kama nitakuja kumuombea. Akaambia una haja ya kuja kwangu. Mimi ni askari, nikiagiza askari wenzangu, niko juu ya askari, nikiagiza askari yoyote ninayemtaka anaenda. Naomba tu tuma neno. Akasema huyu jamaa ana imani. Yesu akamwambia mwanao ni mzima. Hakuomba. Hakusema Baba katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu mtoto atapona. Aliomba. Kuna kiwango ukishafika unahitaji, yani unapokuwa unakuwa katikati ya watu unahitaji kudemonstrate. Unapokuwa kwenye biashara hauhitaji tena, kuna wakati wa kuomba ni kumtengeneza Roho Mtakatifu ndani mwako. Alafu kuna wakati ukiwa kwenye biashara hauhitaji tena kufanya maombi. Unahitaji ukifika kwenye biashara, Baba asante maana uko pamoja na mimi. Roho Mtakatifu jifunue kwenye hii biashara.
Amen.
Alafu unafungua mlango.
Amen.
Ukienda kufanya maombi kwenye biashara, sasa hapo ni kwa sababu wateja hawapo. Haitakiwi kufanya maombi kwenye biashara. Inatakiwa kumwambia Roho Mtakatifu afanye kazi ya kuleta wateja. Alafu kazi yako wewe, muda ambao unakuwa unapata nafasi, unaingia kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi unamboresha, unamfanya Roho Mtakatifu azidi kufanya kazi kwa wingi ndani mwako. Maombi yanamfanya kazi yanamfanya Roho Mtakatifu afanye kazi kwa uwepesi ndani yako.
Amen.
Maombi yanafanyaje? Yanafanya. Sasa kuna muda wa maombi na kuna muda wa kumwambia Roho Mtakatifu afanye kazi. Sasa watu wengi wanachokikosea wakati wa maombi, wakati wa maombi anataka, wakati wa maombi anatofautisha na wakati wa Roho Mtakatifu kufanya nini? Kazi. Kuna wakati wa maombi, kuna wakati wa maombi na kuna wakati wa kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi.
Amen.
Wakati wa maombi ni wakati ambao unakaa binafsi na yeye, unakaa unamlingana na Mungu. Ni wakati ambapo Mungu anaachilia, anaruhusu zile nguvu ambazo Roho Mtakatifu amezibeba ndani mwako ziwe nyingi. Na wakati ambapo sasa uko katikati ya eneo lako, sio wakati tena maombi, ni wakati kumwambia fanya kazi.
Waga hapa nikipiga magoti, sio napiga magoti kuigiza. Napopiga magoti namwambia mimi napotea, wewe uonekane.
Amen.
Nikisimama hivi ndio naona nakwambia ninamuona mtu 1 2 3, naona 1 2 3, naona 1 2 3.
Amen. Amen.
Maana yake pale Frank amepotea, Nabii Frank mwenye Roho Mtakatifu ameonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile line yote njoni hapa mbele. Line hiyo mbele, kasoro watoto. Hiyo line hapa hapa. Sogeni nyuma kidogo. Nataka nionyeshe kidogo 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 tu kidogo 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 kidogo. Nataka nionyeshe kazi za Roho Mtakatifu zinavyofanya nini, Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Huu mfano nao hapa ni mfano ambao ukakaa katika maisha yenu. Sikiliza, sikiliza. Nimesema kuna muda ambapo utaomba, alafu kuna muda ambapo utamruhusu Roho Mtakatifu afanyaje? Afanye nini? Naomba nawaomba hapa mbele wote hapa. Angalia, nimewaambia kuna muda wa maombi. Kuna muda wa nini? Siko una upande wa huko, niko na upande upi? Kuna muda wa nini? Muda wa maombi unaenda kuchota nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu. Unapokuwa kwenye kazi yake, huu mfano unaowaonyesha kama Mungu aishivyo, aliye mgonjwa awe mzima, aliye mgonjwa awe mzima. Na huyo Roho Mtakatifu akakae kwenye maisha yenu kuleta mabadiliko ya tabia, akalete mabadiliko katika kila eneo la uchumi. Okay. Angalia, kuna muda wa maombi na kuna muda wa kumwambia Roho Mtakatifu afanye nini? Afanye kazi. Roho Mtakatifu kaa juu ya watu hawa. Kila mmoja, uone pia kinaenda punguza sauti. Kila mmoja unamjua jinsi alivyo hapa. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu katika uchumi, wengine ni wadhaifu katika tabia. Roho Mtakatifu kaa juu yao. Naomba wahudumu upande wa hapa hivi. Huko, ingia ndani kabisa huko. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ingia juu yao na ufanye kazi kama ikupendezavyo ndani yao kulingana na jinsi wao walivyo. Sahihi. Nimemaliza. Sina haja kuongea chochote hapo. Mbona kinachotokea? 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 Naomba hudumu. Mbona kinachotokea? Sijamwombea mtu hapa. Nimemwambia Roho Mtakatifu afanye kazi kulingana na kila mmoja jinsi alivyo. Roho Mtakatifu kila mmoja hapa tayari ameshamhudumia kulingana na jinsi alivyo. Sijamgusa mtu hapa. Muone hiyo nguvu ilivyowapeleka. Sio mfano tu nimetoa bure. Leo nitamsihi Roho Mtakatifu aingie kwenye huo mfupa ambao unaumwa. Aingie sehemu ambapo palipo na kansa kwako. Palipo na sukari. Sema juu. Palipo na pressure. Sema Roho wa Bwana, sihitaji kukusikia kwa historia tena. Ingia ndani yangu sasa hivi. Palipo na udhaifu, nitengeneze upendavyo wewe. Hapa mtavunja vunja hivi viti nikiruhusu, nikimruhusu, mtavunja vunja hivi viti vyote. Hakuna atakayebaki juu. Mko wengi hapa sana, lakini nikimruhusu Roho Mtakatifu, hakuna atakayebaki juu. Kinachotokea watu kuanguka, sio kwamba watu kinachotokea hapa sijamsukuma mtu, nimekaa mbali, sijamgusa mtu wote. Kinachotokea ni nini? Yule Roho Mtakatifu anafanya kazi kulingana na jinsi anavyotaka kwa kila mtu mahali hapa. Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yako.
Amen.
Anajua unapopitia wewe.
Amen.
Anajua ugonjwa ulio nao wewe.
Amen.
Anajua mapito unayopitia wewe.
Amen.
Aingilie kati sahihi.
Amen.
Aingilie kati sahihi.
Amen.
Aingilie kati sahihi.
Amen.
Tuketi. No, hebu nyanyue niwaulize watu wawili hapa. Wakati unakuombea asante Roho Mtakatifu. Mlete mmoja ambaye tayari yuko vizuri. Ambao walienda chini. Leta wawili. Leta wawili. Njoo wakati na mruhusu Roho Mtakatifu. Ulikuwa unasikia gani?
Nasikia vibration.
Vibration. Wewe?
Nilikuwa nasikia kutetemeka na kudondoka.
Yeah? Namwekea mic sijamgusa. Njoo.
Unasikiaje?
Nasikia.
Na uwezo wa kumpa kazi Roho Mtakatifu kwa huyu hapa afanye kazi yoyote. Afanye nini? Ndani yake. Naweza kumwambia Roho Mtakatifu afanye kazi yote. Shida watu wengi hatumjui Mungu. Tunataka kumjua Mungu. Kumjua Mungu sio kuombea tu. Kuombea huwezi kumjua Mungu. Kuombea tatizo lako liondoke. Kumjua Mungu unahitaji kufundisha watu wa Yesu. Mfano, Roho Mtakatifu asifungue kinywa, asiongee chochote mpaka nitakapomwambia. Ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa unasikiaje? Ulikuwa unasikiaje? Roho Mtakatifu ana kazi nyingi watu wa Yesu. Nyie mlionayo ni ya kukariri, mlionayo mmekariri wenyewe kwenye vichwa vyenu, si umetoa wapi? Kunena tu kwa lugha ndo tena lugha yenyewe ni ya kufanyaje? Kukopi na kupesti ndo mmeishia kichwani. Haya, Roho Mtakatifu fungua kinywa chake. Ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia kutetemeka.
Roho Mtakatifu miguu yake hiyo ifunga asitoe hata hatua moja. Njoo. Unaona kinachotokea? Mnaona kinachotokea? Unatusikiza kwa njia ya redio. Hapo maana yake unatusikiza kwa njia ya redio, mshika meki mmoja Delfina yupo. Anashindwa kutoa hata hatua moja. Unakuwaje? Miguu.
Haitoki hapa.
Sasa vitu kama hivi hapa wengine ambao ufahamu ni mdogo, huu ni uchawi. Watu wakisikia vitu vya uchawi wanatetemeka na kuogopa, wasipo kujua kwamba tuna Mungu ambaye ametupa roho mwenye nguvu kuliko roho zote chafu. Mfano mmoja mzuri, na Roho Mtakatifu mimi. Mimi siogopi vita yoyote, vita yoyote hata kitaka kunimaliza. Nikiwa na Roho Mtakatifu, labda Roho Mtakatifu aamue. Angalia, ndio maana yake Yesu Kristo walipotaka kumshika hawakuweza kumshika. Biblia inasema walipotaka kumshika walianguka wote chini. Mpaka yeye mwenyewe aliporuhusu ashikwe. Mfano mmoja mzuri. Okay, nishike. Ngoja, ngoja. Roho Mtakatifu asinishike. Nimwambia Roho Mtakatifu asinishike. Ah, nishike. Nishike. Nini kinatokea? Anashindwa kunishika kwa sababu moja. Nimwambia Roho Mtakatifu asifanyaje? Na ndivyo kwenye biashara yako unavyoamuru mchawi asikushike. Ndivyo unavyoamuru kwenye kazi yako, kazi yako isishikwe. Hao wenye mikono mibaya wasishike.
Amen. Amen.
Natoa kazi hii moja kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambao ni wagonjwa saa hii.
Oh yes.
Angalieni kama una imani. Sababu Roho Mtakatifu afanye kazi pasipo imani. Roho Mtakatifu wenye imani saa hii tunavyozungumza mpaka tunapomaliza kutoa sadaka, ugonjwa ulio nao uondoke ghafla.
Oh yes. Amen.
Roho Mtakatifu ondoa ugonjwa ulio nao ghafla ndani yao.
Amen.
Wale ambao hawezi kutembea, Roho Mtakatifu wajikute miguu inaanza kucheza na aanze kutembea.
Amen.
Wasioona wajikute macho yanaanza kucheza na wajikute wanaona.
Amen.
Wasiosikia hata kwa njia ya redio, wasiosikia wajikute haya masikio, kama ni sikio moja masikio mawili, wajikute sikio kile ambacho kimeshika kiachio, wajikute wanasikia.
Ndio. Amen.
Ambaye ni bubu wajikute kinywa kimeshika anaanza kuongea.
Amen.
Nimemaliza. Nimemaliza.
Amen.